Hali ya taharuki imeshuhudiwa kwa siku ya pili mfululizo katika barabara kuu ya kuelekea Lamu baada ya watumizi wa barabara hiyo kuandamana wakipinga hatua ya serikali kuendelea kufunga safari za usiku licha ya mahakama kuondoa marufuku hayo. Madereva pamoja na abiria walikesha katika makutano ya Minjila wakizuia magari ya umma na yale ya kibinafsi kupita, wakitaka majibu kuhusu kile walichokitaja kuwa ni ukiukaji wa wazi wa amri ya mahakama.
Yale masaa ambayo wametupotezea inafaa waangalie na washughulikia wa raia wa pande hii bana. Tumeshinda hapa tukingojea, tumekesha usiku mzima hapa. Kama kuna shida ruhusiwa kusafiri usiku.
Waandamanaji hao walieleza kuwa hatua ya kuendelea kuwepo kwa vizuizi barabarani imeathiri shughuli za biashara na usafirishaji katika eneo hilo, hali wanayosema imesababisha kudorora kwa uchumi wa kaunti ya Lamu.
Biashara sasa hivi kama vile ilivyokuwa tukitembea usiku, biashara imeanguka kabisa, uchumi umeanguka Lamu, sio uchumi ule uliokuwepo.
Kamishna wa polisi wa eneo hilo alifika katika eneo la maandamano na kufanya mazungumzo na wananchi hao, akiahidi kufuatilia suala hilo kwa karibu ili kuhakikisha suluhu inapatikana.
Maamuzi imepatikana, tumekubaliana wanafungua, tumekubaliana wako na court order na imetoka kotini vile wanasema. Lazima sisi tuende kotini tuthibitishe kwamba ni genuine. After tumethibitisha ni genuine, kuna procedure yetu ya kuongea ili tukubali nini ifunguliwe.
Aidha, aliwakataza watumizi wa barabara hiyo kuwa watulivu kwa muda wa wiki moja, huku serikali ikitafuta mwelekeo wa kudumu kuhusu safari za usiku.
No, hiyo itaendelea vile iko hadi one week ishe.
Hata hivyo, madereva wameendelea kusisitiza kuwa vizuizi hivyo havina msingi wowote na vinawakosesha mapato, huku wakitaka serikali kuheshimu maamuzi ya mahakama na kuruhusu shughuli za usafiri kurejea kama kawaida.
Hapa kitafuatia ni baada ya kumaliza siku 7 ndio tutajua kitachofuatia ni kitu gani.
Tupo katika kivukio ama katika sehemu ya Minjila ambapo wasafiri wameweka mgomo kuanzia asubuhi wakisema kwamba wanataka kilio chao kisikike na amri ya mahakama iweze kufuatwa, watu waruhusiwe kusafiri kwa usiku. County Commissioner alikuwa hapa akaweza kuzungumza na amesema kwamba apewe wiki moja ili aweze kuwasiliana na wakubwa wake wajue ni yepi watakaweza kuyafanya kutatua mzozo kama huu. Na kwa sasa usafiri unaendelea na unarudi kuanza kufunguka. Ule msongamano wa magari ambao ulikuwa umepatikana hapa kwa sasa umeanza kufunguka. Hivyo basi tutakuwa tunakuarifu mingi ambapo atakuwa yanatokea katika eneo hili. Nikiripotia runinga Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Alishe.